Umeelewa? Na hii sio tu nazungumza kwa ajili ya wasanii, hata waandishi wa habari. Waandishi wa habari nyinyi mnaonisikiza hapa, wengi wenu ni vijana. Mmekuwa mkitumia kamera zenu na mic zenu kwa ajili ya kutongozea mabinti. Wengi mmekuwa na mahusiano ya hatari na vijana wengi waandishi wa habari sasa hivi mnakufa ovyo ovyo kwa ajili ya uhuni, kwa sababu ya hizi kazi mnazofanya mnajulikana. Unamtisha mtu na media yako. Nitakuripoti, nitakuripoti, nitakuripoti. Hapa ilikuwa kulipia milioni 1 tu, tumeona viakaunti vingi vimefungwa. Lakini viakaunti vingi vilifungwa kwa nini? Kwa sababu watu hawajui wanacho focus. Kwa hiyo najaribu kuambia nyinyi vijana wote mnielewe. Waandishi wa habari wengi mlioko sasa hivi ni vijana. Endeleeni kusimama na kile mnachokiamini, kuelimisha jamii, kuwaonyesha watu vitu wasivyovijua, ongeeni vitu vya msingi. Mimi sitafute mambo ya udaku. Kwa wakati mwingine mnaenda kuchokonoa story, mtu afunguke tu. Oh, nilisikia mwandishi mmoja anamhoji mtu, saa 8 ya usiku huwa mnalalaje nyumbani? Unaona ni upumbavu tu. Na hiyo interview nilipoisikia, nilimsikiliza yule msanii, hata sitaki hata kumtaja jina. Alimjibu vibaya huyo mtangazaji. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ni personal. Unaniulizaje mimi? Oh, sasa hivi mnafanyagaje sijui ni nini unaniuliza? Inajenga nini hiyo habari? Leo habari zote za kulima mziandike. Mimi nalima mpunga Ubaruku, kwa hamna mtu hata mmoja alikuja kuripoti habari za mpunga. Nani aliripoti hapa? Nani aliripoti habari za wanangu kibao wanaolima korosho huko Mtwara na Newala na Lindi? Nani amefanya hivyo? Kwa sababu mnaona haziuzi. Hazitakuwa na watu. Mnataka tu story za huyu amevaa kinguo kiko humu, sidiria imekaa nje, nyonyo limechomoka bahati mbaya. Yaani hapo ndio unaanguka na kamera hadi juu, unachukua shot unaipandisha juu, unaiweka upate cha kusimulia. Kitu kingine mnachokifanya kibaya sana mimi sikipendi, na niwaambie, wakati wowote unapofanya kitu ambacho ni uongo ni dhambi mbele za Mungu. Kuna vitu mnafanya story nyingine, picha nyingine. Unaweka picha inatamanisha, yani ukienda ndani kitu cha uongo mtupu. Nataka niwaambie, yani mtaenda motoni waandishi wa habari mpaka mshangae. Jifunzeni kuweka story inayolingana na ile title uliyoweka pale juu. Umeelewa sijui? Na kwa kufanya hivyo nataka niwaambie tutakutana paradiso. Vingine wewe bado sijamaliza. Na kwa kufanya hivyo unaona nikizungumza story zenu ambazo zinawahusu mnataka kukatiza interview. Haitoki hapa mic. Mmenisikia? Hamna kutoa mic. Nawaambia waandishi wa habari, mkiendeleza tabia yenu hii ya kutaka kutumia media vibaya mtaenda motoni. Kwa sababu mnafanya stories zinakuwa za uongo. Mmenielewa? Tulieni tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili waandishi wa habari wa Tanzania. Mungu wangu na baba yangu, ninaomba leo katika jina la Yesu, hizi mic nilizoshika zikawakilishe mic zingine zote. Kila habari ya uongo wanayoikusudia kuifanya, ninaharibu katika ulimwengu wa roho hicho kimidia chake. Baba, katika jina la Yesu, washindwe kukilipia, kifungiwe maisha. Na wote wanaoandika habari za ukweli ndio Mungu afanye vitu vya maana. Na wote wanaotafuta habari za udaku, kuchimbua vitu vya chumbani ambavyo havijulikani, Baba, ziangalie upya hizo media. Tunataka media ziripoti vitu vikubwa vya kitaifa, waende wakaripoti miradi mikubwa ya nchi. Katika jina la Baba na Mwana na Roho. Nani kazima? Washa mic. Washa taa, tunaanza upya. Huwezi kusema tunamaliza. Tunaanza upya kwa sababu mlizima taa. Tunawaombea afu unazima taa. Una maana gani? Baba, namuombea na huyo aliyezima taa. Mkumbuke hiyo roho ya kuzima taa wakati wa maombi, maana yake wanaona maombi hayata trendi, wanataka habari za ngono. Baba, wamewasha. Okay, nilifumba macho. Walinde, watetee, watunze katika jina la Yesu. Amen. Amen.